Hello, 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 hello. Hello ndugu zangu, my YouTubers, my content creator ambao unajua kabisa wewe ni YouTuber na umeshafanya video ambazo ni za YouTuber. Hebu niambie kwa nchi kisiwa ambacho tumefika kinaitwaje? Nipe tu jina, alafu tutakuwa tuna zawadi yako pale ambapo utakapokuwa umesha comment kwenye video yetu pale YouTube account channel. Bana, kwa majina yangu ya YouTube account channel naitwa Bwana Frank Baharia. Napatikana ndani ya jiji la Mwanza, na hakika jiji letu la Mwanza ni jiji ambalo ni zuri sana, ila kwa muda huu niko kwenye kisiwa. Na kwenye kisiwa hichi ambacho nipo ina visiwa ambazo ni vidogo vidogo. Sasa naomba uniambie kwenye hichi kisiwa ambacho mimi nipo kinaitwaje, alafu niweze kukupa unajua nini? Kukupa jibu lako na uweze kupata zawadi yako moja nzuri sana. Naona hapa kwa sababu unavyoona niko ndani ya Lake Victoria. Hivi ziwa kama hili uliliona wapi ndani ya East Africa ukitoa Kenya, Tanzania na Uganda? Hakika jamani, Tanzania tumejaliwa vitu vizuri na pendeza kabisa zaidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Maulana, Bwana Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa vitu vizuri kama hivi. Jamani, mimi Mr. Frank leo na furaha sana na nimefurahi kuweza kuongea na nyinyi watu wangu ambao mnaonisupport kwenye account yangu my channel YouTube, na nafurahi sana kuendelea kuwa na nyinyi na nataka support yenu mradi tuweze kufika mbali kwa ajili ya kuweza kushare na kucomment na kulike video. Eh bana, mambo ni safi, kila kitu ni mudidi, mukingi. Eh bana, mimi sina mengi zaidi ya kuweza kuongea, ila ninawahitaji tu uweze kuniambia pale kwenye comment. Eh bana, hichi kisiwa kinaitwaje? Maana hapa nikiona naona kama vile kuna aloe vera zinapatikana hapa. Naona kuna aloe vera zenyewe kwanza ndio hizi hapa. Hizi hapa ni aloe vera. Hii aloe vera ni dawa ambayo inaweza kufanya mtu akafanyeje? Akapona. Yaani kama ulikuwa unaumwa kichomi tumbo au pia kama una kidonda chako ambacho labda umeweza kuumia, hii aloe vera basi ukiweka inakufanya moja kwa moja kutokusikia maumivu na kidonda chako kukauka hapo kwa hapo. Na tukitoa licha hivyo, tuna miti ambao ni mti ambao ni aina ya cactus. Hii kwa Kiswahili sijajua inaitwaje, lakini pia nitataka pia mnaweza kuniambia kwa Kiswahili huu mti wetu wa cactus unaitwaje. Huu mti bana una tabia ya kwamba unapokuwa ukiikata kidogo tu inatoa maziwa, yani ni kama parachichi vile, inatoa maziwa misiri ya parachichi kama vile. Sasa sijaweza kujua inaitwaje kwa jina la Kiswahili. Eh bana, ndugu zangu, naombeni muweze kuniambia. Nawapenda sana, nawapenda sana na nawahitaji sana na nataka support yenu sana tupate ili tuweze kufika mbali. So let me thank, tupo kama hivyo unavyoona. Na hapa nipo kwenye pango ambalo ni wavuvi wanaofanya shughuli za kupika samaki na kuweza kulala. Wezeni tu kuniambia hichi kisiwa kinaitwaje? Zawadi zenu nimesema ninazo na nimeziandaa, na licha kuziandaa nitataka niweze kuona comment zenu pale kwenye comment. Pale kwenye comment ndipo natakiwa tuchezee vizuri kabisa zaidi, ili mradi mambo mengine yaweze kuwa safi. Na huku niko kwenye jumping. Shafika, unajua mambo ya jumping? Mambo ya jumping stone unajua? Mambo ya jumping stone yanapatikana kama huku ambapo nimeweza kusogea mimi, na bado pia licha ya jumping kuna view ya Lake Victoria inaonekana kwa umbali kama hivi. Nataka tuweze kufika wote kwa pamoja, utalii zetu zote kwa pamoja, ila ninachokitaka tu leo ni kitu kimoja. Nimewambia jina, lakini nataka mniambie location hii ni location gani? Sawa, mambo ni safi sana. Hapo sasa baada ya kutoka Aloe Vera Island tunamalizia utalii wetu maeneo pia mengine tuweze kuzunguka tujue, je, vipi kulikoni, kuna nini na vipi na vipi.